Shambani, mazao bora shambani. Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime. Aya, twendeni shambani.
Mtazamaji wa TBC1, katika kilimo tumekuwa tukijifunza kwa kina namna ya kufanya kilimo husika, lakini wewe kama mkulima hujapata fursa ya kuuliza moja kwa moja maswali kwa mtaalamu. Hivyo leo hii mtazamaji, tunakwenda kukaa na wakulima pamoja na wataalamu ambao watapata fursa kupitia kipindi hiki kuuliza maswali kwa mtaalamu na mtaalamu atajibu, ili wewe sasa ujue nini ambacho kinakukabili huko shambani na mkulima atatoa suluhu ya swali lako. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko katika kijiji cha Hala hapa katika wilaya ya Babati katika mkoa wa Manyara. Tumefika katika shamba la nyanya ambapo tutakaa na wakulima kuzungumza kwa kina namna ya kufanya kilimo cha nyanya, lakini itakuwa fursa ya wao kuuliza maswali na mtaalamu kujibu. Jina langu ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji wa TBC1, karibu. Niko katika kijiji cha Hala kama nilivyokuambia hapo awali, na hapa ni katika wilaya ya Babati mjini, na tuko hapa kuzungumza na wakulima, lakini leo hii tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu tutakuwa na wakulima shambani ambao watapata fursa ya kumuuliza mtaalamu maswali yote yale kuhusiana na kilimo wanachofanya, na tuko katika shamba la nyanya. Kwa hiyo watauliza maswali mengi kuhusiana na namna ya kufanya kilimo cha nyanya. Kumbuka katika msimu huu au katika wakati huu wa mvua ndio siku sahihi ya yeye kufanya kilimo, kwa sababu miezi miwili mitatu ijayo mbele ni fursa yeye kupiga hela kupitia sekta ya kilimo, hususan katika kilimo cha nyanya. Mimi ni James Lerombo na ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, na niko na mtaalamu hapo Lucas kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu Tanzania, East West Seeds. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi. Tuko na wakulima wa Hala, na lengo la sisi kuja hapa leo ni wakulima waeleze changamoto zao na wewe ujibu, bila shaka utayaweza hayo.
Ya, ina shaka.
Basi tunaanza na kukabidhi kijiti uzungumze na wakulima. Wakulima baadaye watapata fursa ya kuuliza maswali na utayajibu bila shaka, ili changamoto zao ambazo zinawakabili zikome bila shaka.
Hakuna shaka. Hamna shaka.
Karibu Luka.
Asante sana. Habarini wakulima. Lazima mkulima atambue na ajue kwamba East West Seed ni watu gani kwa wale ambao hawafahamu. East West Seed ni wazalishaji na wasambazaji wa mbegu za mboga mboga na matunda. Tunazalisha, kusambaza na kuuza. Hatuishii hapo. Pia tunatoa huduma za kitaalamu kwa wakulima. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunachokiamini kitu kimoja, kilimo cha mboga mboga na matunda ni kilimo ambacho huwa kunakuwa na changamoto nyingi ambazo mkulima anazifahamu au changamoto ambazo ni mpya kwa mkulima. Kwa kupitia East West Seed, nje ya kuwaza, kuuza na kuzalisha, pia tukawaza ni jinsi gani tutakavyomhudumia mkulima wetu ili zile changamoto ambazo atakazozipitia ajue wapi atatatuliwa kwa wakati. Lengo tu ni kubwa, ni kufanya mkulima afurahi. East West Seed tunazo bidhaa nyingi tofauti tofauti, lakini kwa siku ya leo tutaongelea swala la nyanya. Na nyanya ambayo iko mbele yetu hapa shambani kwa mkulima Mr. Nada ni nyanya ambayo inaitwa Dhahabu F1. Dhahabu F1. Mkulima lazima ajue Dhahabu F1 ni mbegu ya namna gani. Kwanza lazima ujue sifa za mbegu. Mkulima lazima ajue Dhahabu F1 ni mbegu ya nyanya ambayo ni F1. Tunaposema hybrid au tunasema F1, maana yake maana ya F1 au tunasema hybrid, maana yake tunasema ni mbegu ambayo ni muunganiko zaidi ya mbegu moja kwa lengo la kupata mbegu moja. Ni kwa nini? Kwa sababu muunganiko wa hizo mbegu tofauti tofauti tutapata mbegu ambazo sifa ambazo tuitamani tuziingize sokoni. Na sifa hizo ni zipi? Cha kwanza, mkulima lazima atambue mbegu ya Dhahabu F1 ni mbegu ambayo ina uwezo ya kuwa na uotaji mzuri. Maana yake tunategemea tuwe na kati ya uotaji kati ya asilimia 95 mpaka 98. Ukifuata kanuni zote za upandaji au usiwaji wa miche Iwe kwenye tray au iwe ni kitalu cha chini.
Hatua ni zipi za kuzingatia katika kulima zao hili? Kuanzia kwenye kitalu, anahamisha shambani, anaandaa vipi shamba, kwa kifupi mpaka tunakamilisha.
Kwa haraka haraka mkulima, cha kwanza kama umechagua mbegu iliyo bora kama ambayo unaona shambani ambayo ni Dhahabu F1. Cha pili, lazima ujue shamba lako ambalo mkulima unaenda kulima una uhakika wa upatikanaji wa maji. Hivyo ndio vitu cha msingi. Hadi kwenye mboga mboga na matunda, utajiri wa kwanza ni maji, kwa sababu hatutegemei maji kutoka angani au ya mvua. Kwa cha kwanza ni maji. Cha pili, shamba lako ambalo umelipata. Cha kwanza, kitu kingine cha pili, je, mkulima amenunua mbegu, kipi kifanyike? Lazima uandae miche ambayo inapitia kwenye kitalu. Sasa kwenye kitalu kuna aina mbili ya vitalu. Kuna kitalu ambacho utatumia tray na kuna kitalu ambacho utamwaga chini pasipo kutumia tray. Sasa kwa ufupi, mara nyingi tunapenda mkulima sana alime amwage mbegu zake kwenye tray. Kwa nini? Kuna faida nyingi za kutumia kwenye tray nje na kumwaga chini. Lakini sio kwamba chini hazioti, hapana. Sababu hizi kila siku dunia inabadilika na utandawazi, kwa hiyo tunataka mkulima aweze kuadapt kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Lakini bado ukimwaga chini bado utapata uhakika wa uotaji wa mbegu. Ambao tunapiga hesabu, kama hali ya hewa itakuwa ni nzuri, huwa ni kati ya siku 18 mpaka 21 mkulima anaweza akapeleka miche yake shambani. Hali ya hewa ikiwa mbovu, hasa kwenye swala la baridi, mkulima anaweza akapeleka shambani ndani ya siku 28. Lakini wakulima wengi na hali ya hewa nyingi ya Tanzania tunaamini ni kati ya siku 18 mpaka siku 21. Ikiwa ni baridi inaweza kwenda mpaka siku 28. Kwa sababu tunaamini ndo sehemu ni muda ambao mche unaweza kukaa umekua na afya na kuwa huna changamoto aina nyingine. Kwa hiyo kwenye kitalu ambacho tumekubaliana sasa, kwenye kitalu mkulima atakuwa afanyaje? Ndio hakikisha kitalu muda wote kinapata maji, kama ni asubuhi na jioni au ni asubuhi peke yake, inategemea na hali ya hewa. Cha pili, kwa changamoto ambazo zinaweza zikatokana kwenye kitalu kama vile magonjwa kama vile damping off ambapo tunasema ni ugonjwa wa kiuno, kata kiuno. Sasa mkulima pale yupo karibu, kama una namba ya bwana shamba ambao ni kama sisi East West, tunakwambia ni dawa gani ambayo unatakiwa upige kwenye miche ikiwa ni midogo na upige kiwango gani au dozi ya ujazo gani. Pili, kwa muda mwingine kama ikiwa ni kipindi cha joto, mkulima anaweza akakumbana na changamoto ya chola chola au kantangaze, kwa sababu yani hizi ni changamoto ambazo kipindi cha joto zinakuwepo kwa ukubwa. Kwa hiyo tutakwambia mkulima pia sumu gani na uweke kiwango gani kulingana na ukubwa wa miche yako. Na sisi hapo tumemalizana kwenye swala la kitalu. Kutoka hapo kwenye kitalu sasa unapeleka shamba lako shambani, unapeleka miche yako shambani, umeandaa. Hatujui unaenda katika mfumo gani. Na sababu unatumia mfumo gani wa umwagiliaji. Kwa sababu mifumo ya maji inatofautiana. Kuna wengine ambao wanatumia drip kama hivi na kuna wengine ambao hawatumii drip, wanatumia faro, mfumo wa umwagiliaji mifereji. Sasa aina jinsi ya kuandaa shamba na matuta ni vitu viwili tofauti kulingana na upatikanaji wako wa maji na jinsi gani maji yatakavyokufikia shambani. Kwenye drip, huu mfumo wa umwagiliaji, mara nyingi huwa tunamshauri mkulima atumie kati ya tuta moja kwenda tuta lingine iwe kati ya 100, 120 mpaka 150.
Nini sasa hivi?
Yaani kutoka tuta moja kwenda tuta nyingine.
Hatua.
Hatua sentimita. Sentimita kati ya sentimita 100 mpaka 150.
Upana.
Upana.
Unazungumzia upana bila shaka.
Upana yani kwa mfano kutoka hapa mpaka hapa. Huo ni mfano. Inaweza kutumia kati ya 100 mpaka 150.
Upana huo.
Upana. Kwa mwingine anaweza akatumia 100, mwingine akatumia 120, mwingine akatumia 150. Tofauti na kuja kwenye kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine.
Kwenye mche tunafanyaje?
Kwenye mche kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine, kama utatumia sentimita 100, kama utatumia sentimita 100, sentimita 100 kutoka tuta moja kwenda tuta nyingine, basi kutoka mche kwenda mche tunamshauri mkulima aweke sentimita 50. Sentimita, sababu hapo lengo tutapata miche isiyopungua 8,000. Sasa kama ambapo mkulima atatumia sentimita 120 kutoka tuta moja kwenda tuta lingine. Sasa kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine, sasa mkulima hapo atatumia sentimita 40. Sentimita 40. Tutapata idadi ya miche ambayo tutaipata kwenye ekari moja ambayo ni zaidi ya miche hapo 8,000. Sasa mkulima aliyetumia kutoka tuta moja kwenda tuta lingine akatumia sentimita 150, maana kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine atatumia sentimita 30. Lengo ni nini? Lengo ni kupata idadi ya miche ambayo inahitajika kwa ekari moja, ambao kitaalamu tunasema ekari moja iwe na mita square 4,000. Sasa hapo sasa ndo mkulima sasa utaanza kupanda miche yako, muda shamba lako umelima vizuri na umeliandaa vizuri. Sasa kipi kinachofuata? Umepandikiza miche yako kwa kutumia vipimo hivyo. Kuna masuala ya swala la mbolea. Swala la mbolea. Sasa elimu nyingi na ambayo imezoeleka, tunaamini kwenye nyanya utakuwa uweke mbolea isiyopungua 3, ambayo inakuwa ni mbolea ya kupandia, kukuzia na kuzalishia. Bado kuna muda mwingine ndio sasa utaanza kupambana na hizo kreti 600 mpaka kreti 800. Sio umeelewa? Lakini mkulima ambaye anataka kreti kuanzia 1000 mpaka 1200 anaweza kabla hajaanza kuvuna anaweza akaweka mbolea isiyopungua 5 hadi kuanza kuchuma. Labda atatumia samadi, labda kama ni msimu wa jua itapunguza uwezo wa utumikaji wa maji kutunza unyevu na kupata viwango virutubisho ambao ni kwa kiwango kidogo sana. Sababu virutubisho vinatokana na mbolea za samadi haipatikani kwa wakati mmoja, lazima ubadilishe msimu au mwaka, ndo virutubisho vile vinakuwa, ile mbolea inakuwa imejivunja na kupata virutubisho kwa kiwango fulani, na virutubisho vyenyewe hivyo vinakuwa havifahamiki ni kirutubisho kipi na kipi ambacho mmea kama wa nyanya utahitaji kwa kipindi hicho. Sisi tumeelewana. Mbolea ya pili ambayo mimi nahesabu kama ile mbolea ya samadi ni kama huwa hesabu kama mbolea ya kwanza tutaenda sasa, baada ya kulikuwa umetumia samadi utaweka mbolea ya kiwandani ambayo utapata dapu ambayo ni mbolea ya kupandia. Kuna njia mbili ambazo unaweza kuzitumia. Kuna mkulima mwingine kama ni mche kutoka kwenye tray, siku ambayo unaupandikiza ndio siku ambayo unaweza ukaweka mbolea yako, au ukaipa siku 4 mpaka siku 5, hata ukifeli sana iwe siku 7 unaweka mbolea hata kama ni kwenye tray. Lakini mbolea mche ambayo imemwagwa kutoka chini lazima tuipe kati ya hizo siku 5 mpaka siku 7. Ili kwa nini tunaipa siku 5 mpaka siku 7? Sababu tunaamini kipindi unangoa mche wako ardhini kupeleka shambani, maana yake ni kwamba ile mizizi ambayo inatakiwa ile mbolea au ifyonze mbolea inakuwa imekufa kwa muda. Lakini tunaamini ikipelekwa shambani ndani ya siku 5 mpaka siku 7 ile mizizi tayari inakuwa imeamka, kwa sababu kama shambani kuna unyevu na mwagia maji, maana yake baada ndani ya siku 5 mpaka siku 7 tunaamini tayari mche huo tayari unakuwa umekua. Unakuwa tayari ile mizizi imefanya nini? Imeshika, na hata kuweka mbolea itatumika kiurahisi.
Huyo ni Lucas ambaye anatufundisha kwa kina namna ya kufanya kilimo cha nyanya. Sasa mtaalamu umeongea kwa kirefu sana. Nadhani ni zamu ya wakulima nao kuzungumza, kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na kilimo cha nyanya. Watazamaji wamekuwa wakijifunza sana na wanajua namna ya kufanya kilimo, lakini kwa sababu leo wakulima wako hapa, nilizoea kuuliza maswali kwa niaba yao, leo wako hapa wenyewe. Naomba niwakaribishe muulize maswali. Kama una swali kwa mtaalamu wetu, unanyoosha, unataja jina lako, basi tunakupa kisemeo, unazungumza. Nianze na mzee hapa.
Kwa majina naitwa Nicodemus Zori kutoka kijiji cha Hala, ni mkulima wa nyanya. Ndugu mtaalamu, nimekusikiliza kwa makini sana. Je, mbegu hii aina ya dhahabu toka upandikize mpaka kuvuna inatumia muda wa siku ngapi?
Hilo ni swali la kwanza. Endelea kunakili maswali. Tuende kwa mwingine, aliuliza, alinyosha mkono. Jina lako?
Naam, mimi kwa majina naitwa Justin Bura, mwana kijiji cha Hala, ni miongoni mwa wakulima wa nyanya. Sasa na swali kwa mtaalamu. Ni kweli umetueleza kwamba kuna namna nyingi za umwagiliaji. Ni hebu waeleze wananchi hawa ambao ni wakulima, atumie umwagiliaji upi ili aendelee kupata kipato kizuri kulingana na hiyo mbegu ya East West.
Yanakutosha maswali au ujibu kwanza alafu bado utaendelea?
Nipe.
Haya, karibu.
Cha kwanza kulikuwa swali la mzee wangu hapa kwamba hii mbegu ya Dhahabu F1 mpaka mkulima anaanza kuvuna kwa hatua ya kwanza inatumia siku ngapi? Ni kati ya siku 65 mpaka 75. Mpaka 75. Kwa nini 65 au kwa nini au 75? 75 maana yake ni kwamba kama hali ya hewa ikiwa yenye ubaridi. Ikiwa yenye ubaridi maana yake tunasema mmea huwa unaenda muda mrefu kukomaa. Ikiwa ni hali ya hewa ambayo ni salama, ambayo ina joto au hali ya hewa ya kawaida, huwa ndani ya siku 65 tangu umepandikiza mche wako. Tangu umepandikiza mche wako shambani. Sisi tumeelewana? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna swali la mkulima ambaye ameuliza hapa pia akamwambia kwamba ni mfumo gani ambao mkulima anaweza akautumia kwenye kumwagilia. Swali ambao ni mfumo ambao ni mzuri na ambao tunawashauri wakulima wengi waufanye ni mfumo wa umwagiliaji wa kutumia mfumo wa drip au mfumo kwa njia ya matone. Si ndio mfumo ambao ni mzuri. Kwa sababu gani? Ni mfumo ambao utamwagia maji muda wote ule ambao mmea wako unahitaji maji. Alafu cha pili, maji yako ambayo unakuwa unayatumia yanakuwa ni maji ambayo yanatoka kwenye chanzo kimoja. Kama ni kisima ambacho umechimba, maana yake utatumia maji yako ambayo mtu mwingine hayo maji hayatumii. Kwa sababu kutumia maji watu tofauti tofauti kuna changamoto ambazo zinaweza kuleta masuala ya magonjwa. Kama ambao nimesema kuna bakteria witi au fusarium witi, muda mwingine inaweza ikatokana na magonjwa. Lakini njia ya pili ya umwagiliaji, hata mkulima akipata njia ya umwagiliaji kwa njia ya falo au kwa njia ya mifereji, bado ni mkulima atavuna, kwa sababu ndio njia kubwa ambayo wakulima wengi wanafanya kwa Tanzania. Cha msingi takiwa hakikishe ni muda gani mmea wake anatakiwa upe maji, kwa sababu tunasema jinsi ambavyo unauchelewesha mmea kupatia unyevu, sio maji, huu sio mpunga. Unapochelewesha kupatia unyevu ndio jinsi utakavyokuhukumu wewe kwenye swala la uzaaji na unenepeshaji wa matunda. Sisi tumeelewana hapo?
Asante. Maswali hayo tunarudi kwa wengine. Naanza na mzee hapa. Mzee, nitarudi kwako. Mzee, utatuambia jina lako, unatoka wapi na swali lako moja kwa moja kwa mtaalamu.
Asante. Kwa jina naitwa Nicodemus Karato, ni mkulima wa kijiji cha Hala. Nataka nijue tofauti kati ya mbegu ile mwagwa kwenye kitalu na hizi ambazo zinamwagwa kwenye tray. Kwa sababu kwenye kitalu nitamwaga kwa kunyunyizia na kwenye tray ni punje moja moja la mche. Sasa nini tofauti ya ubora katika uotaji? Kwa sababu kwenye tray moja moja na huku nitakuwa nimwaga. Asante.
Asante. Mtaalamu, nakili swali hilo. Swali lingine mzee wangu, karibu, jina lako alafu tuambie.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Antelmi Andrea, ni mwanakijiji wa Hala. Mi napenda tu niulize kwamba hii kampuni kuna kampuni nyingi sana ambazo zimetupata pahala na tumeweza kupanda mbegu aina tofauti tofauti nikiwemo hizi hapa, lakini mara nyingi hii ni sio siku nyingi sana imekuja hapa Hala na sehemu nyingine. Hii dhahabu imeonyesha ina mafanikio makubwa sana, lakini baada ya muda tu unakuta sasa wanaanza uchakachuaji. Unakuta hizi mbegu inakuta haifai, mara inazaa vidogo vidogo. Sasa sijui mtaalamu atatuambiaje kuhusu kampuni na sisi wakulima, kwa sababu lengo la mkulima ni kupata faida juu ya hii. Sasa unakuta makampuni mengi wanapitia kwenye maduka, watu wanatuchakachulia, basi tunapata hasara sisi. Asante ndugu.
Bila shaka hapo utaelezea kuhusiana na ubora wa mbegu yenu Lucas. Karibu, anza na swali la kwanza la mzee wangu.
Swali la kwanza la mzee wangu alilouliza kwamba kuna kitu gani kitakupa utofauti kati ya mche ambao umemwaga kwenye tray na mche ambao umemwaga chini kwenye kitalu cha chini. Cha kwanza ni ubora wa mche. Yote inaweza ikaota. Yaani chini, sasa kulingana na ubora wa mbegu zetu, yote inaweza ikaota. Ya kwenye tray na kwenye chini yote ikaota. Lakini tofauti yake ni kuu moja wapo. Cha kwanza, ile ambayo umemwaga chini, vile vipimo kipindi unachora ile mistari vile vishimo, kunawezekana kuna mingine ukawa umechora vishimo vimeenda chini kidogo na vingine havijaenda chini, vingine vimeenda chini sana. Kwa hiyo maana yake kutakuwa na utofautiaji wa uotaji na miche itakuwa haina umri mmoja. Haitakuwa imepandwa kwa siku moja, lakini ukiangalia kuna mingine ni mifupi na kuna mingine ni mirefu. Ni kwa nini? Kipindi mkulima anapanda anamwaga ile mbegu chini. Hiyo ni nani ya kwanza. Lakini ukienda kwenye tray, Mara nyingi miche ile huwa inakuwa na kimo kimoja. Sijui umenipata mzee wangu. Tofauti nyingine ya kitalu cha chini na tray, cha kwanza miche kwenye tray inakuwa na afya kwa sababu pale kunakuwa na mwingiliano wa hewa. Alafu na muda wote unaiona. Labda mwingine hivi vinafanyikia mazingira ya nyumbani. Lakini cha kwanza inakuwa na afya. Yaani ule ujazo wa unene wa mche ambao hata ukipeleka shambani unakuwa una uwezo wa kusimama sehemu yoyote. Maana yake inakuwa na afya kwa sababu haijabanana. Lakini kitalu cha chini kuna muda mwingine kipindi mkulima anamwaga mbegu hana uwezo wa kuacha nafasi 90% ya wakulima au 85%. Kwa hiyo kuna uwezekano bado mbegu ile ikaa haina uwezo ile afya ambayo tunasema afya ule nini? Ule mche. Cha tatu, tofauti nyingine ambayo ni ya muhimu. Ngoja hii ni chume na jani hapa, hata kama lina mwiba. Huu mche umetoka kwenye kitalu cha chini. Maana yake ni kwamba umeng'oa hii mizizi. Unaenda kuipeleka shambani, maana yake inaenda kuanza upya. Inaenda kuanza. Kwa hiyo kuna uwezekano ikapata changamoto aina yoyote iwe ya jua kidogo tu, kuna uwezekano huu mche ukaukosa. Kwa sababu huku mizizi bado haina uwezo wa kula. Lakini mche ambao ni kwenye tray, maana yake unatoa udongo na mche wake, unafika unauhamishia udongo kama ulivyo kwenye shamba lako. Maana yake swala la mwendelezo wa mmea kuwa na nguvu ni mkubwa kuliko mche ambao umepandwa chini. Sijui hapo tumeelewana mzee wangu.
Twende kwenye swali la pili mzee wangu.
Swali la pili ilikuwa ni swali kwenye swala la ubora.
Nikukumbushe swali la mzee wangu. Anasema mmeanza vizuri, shamba sasa hivi linavutia na mambo kama wasiwasi wao, mtaendelea kuwa hivi au kuna kuchakachua baadaye hapo mbeleni?
Nataka nikupe tu mkulima yoyote ambaye analima na East West Seed, ni sehemu sahihi ambapo lazima ujipongeze. Ni kwa sababu gani? Cha kwanza ni kampuni pekee ambayo inasimama kwenye ubora. Inasimama kwenye, naamini tulivyokuwa bora, kuna watu wanaweza wakatumia ubora wetu huu kuwadanganya wakulima wengine. Sasa sisi kama East West tunalindaje mbegu yetu? Cha kwanza, muda mwingi tupo karibu na wakulima. Muda mwingi tupo karibu na wakulima. Yaani mimi unaweza kununua mbegu dukani nikaa sikufahamu, lakini mtu yote akiniambia mkulima fulani ana mbegu yenu, lazima nitakutafuta. Uwe umefanya vibaya, uwe umefanya vizuri. Na ukiwa umefanya vibaya, tujue huu ubaya umetokana na nani? Ni uzembe wa mkulima au ni uzembe wa mbegu yetu? Kufikia hapo maana yake ni kwamba tayari kama kuna mtu amefanya janja janja, tutabaini nyanya inaovuja ni wapi ili kuweza kudhibiti mbegu.
Shukrani. Mwingine mwenye swali la tofauti ambalo mpaka sasa hivi hajauliza. Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora na tuko katika kijiji cha Hala hapa katika wilaya ya Babati na hapa ni mkoani Manyara. Tumefika kuzungumza na wakulima. Wakulima leo hii wanapata fursa ya kuzungumza na mtaalamu moja kwa moja, waeleze changamoto zinazowakabili pia, lakini watatumia fursa hii kuuliza maswali yao. Bado tunaendelea. Nani mwingine mwenye swali ambalo anahisi linahitaji mtaalamu aeleze kwa kina? Karibu. Jina lako na utuambie.
Ndio, mimi kwa jina naitwa Cosmas Martini. Swali langu ni kwamba mmea sasa hivi umekuwa, namuuliza mfano. Naruhusiwa kusogea?
Sogea, sogea, sogea.
Ndio.
Kwa sababu tuko shambani, kamera itakufuata huko huko.
Ndio. Kuna mche kama tuseme kama huu hapa, anasema kuna aina ya kuweka mbolea. Sasa hivi huwa chini umeshakuwa. Hapa unaweka mbolea aina gani ili kuongeza nguvu au ukue kidogo?
Cha kwanza inategemeana tunaweka mbolea tunalenga nini. Kama tunalenga kukuza matunda yaliyopo, maana yake tutaweka mbolea aina mbili. Ya kwanza tunaweza tuweka kama mbolea inasaidia kwenye kukuza matunda na kutengeneza rangi ya tunda. Unaweza kuja kwenye mbolea ambayo ni jamii yoyote ya kani.
Mtazamaji, hawa ni wakulima wa Hala hapa katika wilaya ya Babati katika mkoa wa Manyara. Wametoka kuuliza maswali na mtaalamu amejibu. Sasa kuna wakulima ambao wamefanikiwa, uliniambia bwana, ambao wamefanikiwa kwenye kilimo cha nyanya.
Wakulima mfano.
Nataka nao tupate kauli zao, wanasemaje kuhusiana na kilimo cha nyanya. Nyosha mkono nikuletee kisemeo popote ulipo.
Tunaanza na mkulima huyu kijana kabisa. Siku hizi vijana wako kwenye kilimo bwana. Hebu zungumza na wakulima wenzako, waambie katika kilimo cha nyanya kuna fursa zipi ambazo wewe umeziona. Jina lako?
Okay, kwa majina naitwa Joseph Daniel, ni mkulima. Kwa kweli kwenye kilimo cha nyanya kimekuwa ni kilimo chenye tija hasa kwa sisi vijana. Vijana wengi saizi tunasema ni kuna anguko, hatuna ajira, lakini tukienda mashambani, shambani kupitia kilimo cha nyanya imekuwa ni sehemu yangu ya ajira. Nina familia yangu, natunza familia yangu kupitia kilimo, ninaendesha maisha yangu, ninaendesha miradi yangu mingine kupitia kilimo. Kwa hiyo ninaona kilimo ni sehemu salama, kilimo ni sehemu sahihi kwa vijana. Kwa hiyo nawashauri vijana wote wajikite katika kilimo, hasa walime na kampuni ya East West Seed ili tuweze kulima kilimo chenye tija.
Umekimbia sana. Sio rahisi hivyo, lazima tukuulize maswali bwana. Wewe umefanya nini cha yaani niambie pesa nyingi ambayo umewahi kushika kwenye nyanya ni kama shilingi ngapi hivi? Hebu mtamanishe kijana ambaye anakutazama na wakulima hapa.
Kimsingi pesa nyingi ambayo nishawahi kushika kwenye nyanya ni shilingi milioni 7. Ambapo nililima robo heka ya nyanya.
Robo heka tu.
Robo heka. Robo heka ya nyanya niliweza kunipatia shilingi milioni 7.
Jamani, kilimo kinalipa au vipi? Mwingine mwenye cha kuzungumza kuhusiana na kilimo anachofanya. Mama hapa lazima tukusikie bwana. Inawezekana wewe mwenyewe alafu utuambie fursa zilizoko kwenye kilimo. Kwa nafasi yako tutuambie wewe ni nani? Niambie kwenye kilimo kuna fursa gani? Kuna vijana wengi ambao tu wamehitimu vyuo vikuu huko hawaamini kwenye kilimo kuna fursa. Una nini cha kuambia?
Majina yangu mimi naitwa Teresia Saulo, maarufu kwa jina la Mama Niko, napatikana Harakati. Ninaona pana fursa kubwa. Kwanza mimi ni mkulima wa mazao mseto, ni mkulima wa mboga mboga, ni mkulima wa matunda na pia ni mkulima wa mazao ya chakula. Kwa hiyo nimehamasika kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa sababu faida mojawapo ya kilimo umwagiliaji, nitalima msimu wote, wakati mwingine hata kukiwa na ukame.
Twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji, kutoka hapa Harakati katika wilaya ya Babati mjini ni wakulima ambao wamepata fursa ya kumhoji kwa kina mtaalamu kutoka kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu East West Seed Bwana Lucas, ambaye ameeleza kwa kina namna ya kufanya kilimo cha nyanya, lakini pia kuna baadhi ya wakulima ambao wameeleza fursa ambazo zipo katika kilimo cha nyanya. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji, kutoka hapa Hala ambapo nimeambiwa hapa ni Harakati, hakina la ziada. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.
Tusikae mitaani, wanawake